Hakika.
Tulikuwa tumemtaja Rayvanny pale na nikasema kwamba watu wasishangae Rayvanny siku moja kutajwa kuwa bilionea kwa sababu njia yake ni nyeupe na njia yake inaonekana na anafahamu mitandao exactly ya kupiga mkwanja.
Hakika.
As I said, Tetema iko ndo namba moja kwa kusikilizwa zaidi, kuwa streamed kwenye mtandao wa Spotify. Ina watu milioni 47 ambao wameitazama. Lakini Rayvanny anaendelea kuvunja rekodi mbalimbali kwenye mataifa ya nje huko, na ni kwa sababu tu kuna njia, kuna upande amechagua kuupita.
Kweli.
Sasa ukienda ukifanya mziki nje ya nchi, manake favor yake ni kwamba unapata mtonyo mwingi sana kwenye streaming platform ambako huko watu wameshawekeza vya kutosha sana ile misingi ya wasanii kupata pesa.
Mkwanja.
So nikasema hata mimi tusishangae tena kuona Rayvanny labda anashusha hapa bwana Lamborghini latest kabisa inaingia Dar es Salaam, inaingia Bongo kama ambavyo ameishusha Rolls Royce kwa sababu kuna hizo pesa. Tetema ukiachana hii ambayo amefanya na Diamond, kuna zile na kina Maluma ambazo zimepiga namba nyingi sana, sio YouTube, sio kwenye hizo streaming platform. Kwa hiyo jamaa anacheza vizuri hapo, na ni wito kwa wasanii wengine wote ambao wanatamani kupata hiki ambacho jamaa anakipata, wawekeze kwenye streaming platform.